Nimekumbuka tu. Sema mwanaume kamili ni wa hiyo. Sema amen. Naye mwanamke kamili ni mwanamke wa kukula pesa. Sema kukula pesa. Ukiona ukipatia mke wako pesa 5,000 na anakaa naye wiki mbili, ako na kasoro. Anahitaji kukula pesa na aweke kwa akaunti na aseme zimeisha. Huyo ndio mwanamke kamili. Sema haleluya. Mwanamke kamili ni wa kusema naenda kubadilisha nywele na anaenda kufanyiwa touch. Sema touch, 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 na inaoshwa. Kitokea kwa bwana ni nyororo, anafikiri umeshukwa tena, lakini hela imeenda. Huyu ndio mwanamke kamili. Mwanamke kamili ni yule anasema sina credit, anawekewa 1000, sio mbao. Unawekewa mbao kwani wewe ni mtoto wa shule? Kama umeolewa, sema amina. Mwanamke kamili ni wa kubadilisha nguo. Kila wiki unavaa nguo tatu tofauti. Sikuvaa nguo moja kama uniform ya polisi. Sema amen. Haleluya. Mwanamke kamili wa kubadilisha nywele, kuweka kucha, kukaa. Sema. Yes. Mwanaume saa hiyo kwa wiki ametumia 500, mama ametumia 4,000. Mwanamke kamili ni wa kwenda kutolewa pimples na kushukwa nywele na ikatwe mpaka hapa. Mwanamke kamili ni wa kubadilisha malasi every time. Akikutana na bed sheet ananunua. Sio ile bed sheet ulizalia watoto 10 ndio unalalia. Angalia mama mwenzako mwambie, Mtu aliye na madhabahu atajulikana. Sasa wazee mkienda kwa nyumba mtajua leo. Mwanamke kamili akulangi peke yake, anangoja bwana yake wakule pamoja. Sikuletea bwana yako chakula imepoa, ukifika hapo namwambia, hebu angalia hapo chini kuna kasufuria kako na mbogo chemshe. Mimi nakwambia utajua huyu si mwanamke. Mwanamke asiye na madhabahu, sema amen. Mwanamke asiye na madhabahu anafanyia bwana yake massage. Sema amina. Mwanamke asiye na nini? Na madhabahu anafanyia bwana yake massage, asisikie amechoka miguu. Anamfanyia massage, anamwambia hii miguu kesho ataka kaleta hela. Amuka mapema, anamwamsha mapema. Mwanamke kamili hawezi ngoja bwana yake alale mpaka saa 2. Hiyo ni uchawi. Amsha bwana wako mapema aende kazi, na kama aendi kazi aende kwa wanaume wenzake akapate maarifa. Lakini ukiona mwanamke kamili hata kama hamuna kazi anataka ukae hapo, utakaa mfanye nini hapo? Inua mkono sema kila madhabahu iondoke. Mwanaume kamili pia akaangi kwa nyumba siku zote. Hata kama una kazi unajipa shughuli, unafunga tai na unatoka nje unapatana na watu. Biblia inasema utokapo na urutipo nitakubariki. Haleluya. Lakini wewe unakaa hapo mpaka bibi mwenyewe ndiye atakuuliza hauna mahali pa kwenda. Wewe ng'ombe kabisa, ng'ombe kabisa. Tafuta mahali utoke, hata kama ni huko kanisani, toka kwa nyumba kuja church. Kuja hapo sema nataka niombe kidogo baba katika. Lakini unakaa na mama 24/7. Kesho yake wamama wazee wanachokanga na wewe haraka. Anaona aliolewa na mtu maono ambayo ilikuwa imeibiwa. Sema amen. Mwanaume kamili ni wa project, hata kama ni ya uongo. Sema project. Namwambia naona tukichimba maji. Na unajua hata hauna hata kishamba ya kuchimba maji. Unamwambia ninaona kabisa tukinunua gari, niliota na gari na apostle alisema tukivunja madhabahu. Niliona tukinunua gari. Ukizaa mtoto unamwambia kumbe ilikuwa mtoto. Inua mkono sema kila madhabahu iondoke. Sema haleluya. Mwanamke kamili ni wa kuonyesha bwana yake anataka vitu mpya kila siku. Ukiona bwana wako anaingia kwa nyumba siku ya kwanza, ya pili, mwezi imeisha, hajawahi kuletea zawadi, ujue alikuacha. Hizo ni dalili za kuacha mtu. Unahitaji ukipinduka huwezi kosa ka earrings mzee, unanunua kamoja unaletea mke wako. Kama hata hujui, hata kama hujui size, earrings hazina size. Enda kwa mahali zinauzwa, ambia lady, nataka earrings ya mke wangu. Kuna wale watakuuliza ni mweusi, ni brown, ni green, asi green. Ni chocolate ama nini? Atakuuliza. Sema amen. Utamwambia wangu sijui yako hii, yako hapo katikati, ukimwangalia useme anakaa kama wewe.
Oh yes. Atakuchukulia akupatie. Funga vizuri kama kasawadi. Tokea kwa nyumba. Wekewa chai. Kunywa chai. Sema kama una madhabahu kuna saa ya kupeana hiyo. Lakini kama una madhabahu utapeana kwa meza. Inua mkono sema ha. Kuna saa ya kupeana hiyo. Lakini watu walio na madhabahu wanasahau. Anasahau kabisa. Na bado ni mwanaume ama ni mwanamke amelala na jeans. Jeans yenyewe imeandikwa don't touch me soon. Jeans imeandikwa aje? Don't touch me soon. Madhabahu, sema madhabahu. Inua mkono sema madhabahu ni mbaya. Mwanaume kamili anatembea kwa nyumba na kinyasa na t-shirt iko na mikono less imeandikwa just do it. Hallelujah. Huyu ni mwanaume ambaye hana madhabahu. Sema amen. Hallelujah. Mwanaume kamili anafika kwa nyumba, unaoga, stress hakuna, umevaa kinyasa kidogo pale refu, t-shirt ambaye haina mikono imekuachilia, uko free, sema free. Alafu imeandikwa yes. Mama akisoma namna hii anajua kumekucha. Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Inua mkono sema kila madhabahu iliyowekwa kwangu. Lakini si ati mnang'ang'ana kama kampuni. Lazima muweke order, lazima kuwe na booking. Ni kwa sababu mna madhabahu. Inua mkono juu sema kila madhabahu iondoke kwangu. Kuna watu hata hii ninataja kwao ni ndoto. Sema ndoto. Angalia mwenzako mwambie unakaa suspect. Mwangalie mwambie hey, hey. Kama mwangalie mwambie kama hiyo ndiyo madhabahu uko naye. Mwangalie mwambie vile nakuangalia. Mwangalie mwambie wewe wabinie pyo. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Simama tuvunje madhabahu. Simama tuvunje madhabahu. Kila mtu simama. Nimefikisha madhabahu hapo. Soma Maombolezo 5 mstari wa 7. Sema amen.
Amen.
Wangapi unasema hiyo madhabahu lazima ivunjike? Wangapi una feel ya kwamba lazima ivunjike? Ukitaka kujua una madhabahu utapata pesa na mtaanza kutukanana na bibi yako ama bwana yako, mtakosania pesa. Sema pesa. Si upate pesa, upatie mtu pesa ajipange. Pokeeni pesa kwa jina la Yesu. Msikosanie pesa, pesa utafutwa, lakini mtu atafutwi, mtu kuja. Sema amen. Pesa utafutwa, mtu atafutwi. Mtu anaitangwa anakuja, na akija atokangi. Yule bwana uko naye shika yeye vizuri. Yule bibi uko naye linda yeye. Sema amen. Watu si muthokoi atunaenda kununua. Hallelujah.